Mtazamaji wa Juve Online TV, karibu katika historia ya maisha ya watakatifu. Leo Januari 31, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Bosco, padri na mwanzilishi wa shirika. Mtakatifu Yohane Bosco alizaliwa mwaka 1815 katika nchi ya Italia, karibu na mji wa Castelnuovo. Watu wengi wanamfahamu kwa jina lake la kipadri Don Bosco, maana yake Padri Bosco. Wazazi wake walikuwa masikini na hivyo alipata taabu sana katika kusoma shule. Zaidi ya hayo, alifiwa na baba yake Francisco alipokuwa bado mtoto mdogo. Ingawa mama yake Margareta hakujua kusoma na kuandika, alimlea vema katika maisha ya Kikristo. Wakati wa masomo yake katika seminari, alionyesha akili yake kubwa na alikuwa pia na ukumbuko mkubwa. Tunaambiwa kuwa siku moja Bosco alisahau kitabu cha Kilatini nyumbani na alifika darasani bila kitabu hicho. Basi aliambiwa na mwalimu kusoma. Hapo alichukua kitabu kingine tu na alisoma barabara alivyoambiwa kusoma. Wakati mwingine alikariri neno kwa neno hotuba aliyoisikia kanisani tangu mwanzo wake mpaka mwisho wake. Kisha kuwa padre mwaka 1841, alikwenda kukaa mjini Torino. Hapo aliweza kuwasaidia watu wote kwa kuwatembelea wagonjwa, wafungwa, masikini na wengineo. Lakini alijishughulisha hasa na vijana ili wapate malezi mema. Kuhusu malezi ya vijana aliandika kwamba sikumbuki kama wakati wowote nimetoa adhabu rasmi. Kila mara kwa neema ya Mungu nimefaulu kuwafanya wanafunzi wangu washike sio tu sheria zote za shule, lakini hata mapenzi yangu madogo madogo. Adhabu ilikuwa si lazima. Kanuni yake kubwa ya malezi ilikuwa kuwaeleza vijana maana ya uongozi wake, na alifaulu sana kuwaongoza kidini na hata vijana wahuni ili wapende kushiriki Ekaristi mara kwa mara. Aliwafundisha fani mbalimbali za ufundi pamoja na michezo na hadithi. Alipokosa kitabu cha kuwafundishia Biblia vijana wake, alitunga mwenyewe. Kwa ujumla aliandika vijitabu 150. Alipoona kwamba itamsaidia kuwa na mitambo yake ya uchapishaji, alianzisha kiwanda chake. Alianzisha pia gazeti la kila mwezi. Hakuogopa kujiingiza katika siasa na mara nyingi alipata upinzani mkubwa. Alivyosema mwenyewe, siasa yangu ni ile ya Baba yetu mbinguni. Bidii na sifa zake zilienea Italia nzima. Alitenda miujiza mingi, alijenga makanisa, shule na vyuo vikuu, shule ya ufundi kama useremala, uhunzi na kadhalika. Lakini kadiri sifa zake zilivyoenea vivyo hivyo alivyopata maadui wengi. Wafitini na maadui wa dini Katoliki walimsumbua sana Bosco. Mara nyingi walimjaribu na kushindana naye juu ya dini, lakini hawakufua dafu mbele yake. Walishindwa vibaya sana. Baadaye walikusudia kumuua. Walimvizia mara kwa mara, lakini Mungu alimtuma mbwa mkubwa ili amkinge mtakatifu wake na kuwafukuza maadui. Kwanza Bosco hakujua mbwa huyo atokako. Mwaka 1854 Don Bosco aliwaunganisha wasaidizi wake katika shirika ili kazi yake ya kuwaongoza wavulana iendelezwe nao, kwa kuwa alimthamini sana Mtakatifu Francisco wa Sale. Wasaidizi hao wakaitwa Wasalesiani wa Don Bosco. Baadhi yao aliwatuma kama wamisionari kuhubiri Injili katika nchi za Amerika ya Kusini, Afrika, China, Ujapani na visiwa vya Uhindi. Zaidi ya kuwaongoza wavulana, Don Bosco aliwahi kuelewa mahitaji ya wasichana. Hivyo mnamo mwaka 1872 akisaidiana na Mama Maria Mazzarello alianzisha shirika la kina mama, nalo huitwa shirika la Masista wa Maria, msaada wa Wakristo. Maria Mazzarello huyo alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1951. Don Bosco alifariki mwaka 1888 akiwa mzee mwenye miaka 73. Mwaka 1934 alitangazwa rasmi kuwa mtakatifu na msimamizi wa vijana wasio na walezi. Mtazamaji, huyo ndiye Mtakatifu Don Bosco, padre na mwanzilishi wa shirika, ambaye leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu yake, na hiyo ndiyo historia yake. Lakini leo pia Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya watakatifu wa Afrika ambao ni watakatifu Metras, Saturninus, Tirsus, Victor, Tarsis, Zoticus na Siriacus, wafiadini kutoka Misri. Watakatifu Sircus na Yohani, waganga wafiadini kutoka Misri. Enyi watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo.